TV, excellence is our signature.
Mtazamaji wa UBA TV, karibu sana kwenye kipindi cha michezo. Jina langu naitwa Jackson Batinus, niko na mchambuzi tajiri Mo Simba Uranga. Tunazungumza michezo hapa. Nyuma ya kamera yupo Humphrey Cameron. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakujuza yale ambayo yanajiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kwa sasa tunazungumza kile ambacho kinaendelea hapa Tanzania, na wote tumekuwa mashahidi juzi mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii umechezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1 kamili usiku. Tukashuhudia Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, wakimaliza na ushindi mnono wa mabao 4-1 wakiwafunga Azam FC. Mara baada ya hapo, hatua inayofuata sasa, mara baada ya hapo mchezo unaofuata utakuwa ni mchezo wa hatua ya awali kabisa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, wanakwenda kucheza na Vitalo ya Burundi. Sasa kuelekea kwenye michezo kama hiyo, lazima tuwe na uchambuzi yakinifu kuangalia vikosi namna ambavyo vimejipanga, halikadhalika usajili uliofanyika katika kuhakikisha tunaona kama timu zinaweza kufika kule wanakotaka. Sasa kwa hapa tutaizungumzia Young Africans kwa kina, tujue namna ambavyo wamejiandaa kulingana na usajili walioufanya, halikadhalika performance walioonyesha kwenye hizi mechi za pre-season, lakini pia na hizi mechi za fainali ya Ngao ya Jamii. Pengine kuna kitu ambacho kimeonekana wakikirekebisha kinaweza kusaidia kwenye mechi ambazo zinafuata. Niko na Simba Uranga, karibu sana kaka.
Nashukuru, asante sana.
Mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda vizuri.
Uko vizuri? Nadhani tuanzie hapo sasa. Yanga umeiona ambayo imecheza mechi kadha wa kadha hapa kwenye kujiandaa na michuano ya kimataifa, lakini na msimu wa ligi unaofuata. Kwa namna ambavyo umeiona Yanga ilivyo, kuna namna yoyote usajili ambao umefanyika unaweza kuongeza chachu ya pale ambapo waliishia mwaka jana kwenye michuano ya kimataifa?
Nafikiri mwalimu kapata kikosi sasa kuelekea msimu mpya wa michuano ya ligi ya mabingwa. Manake ya maandalizi aliyofanya yamemsaidia kuweza kujua kikosi gani ambacho kitaanza katika mchezo ligi mabingwa. Manake mpaka sasa hivi ukiangalia Yanga mechi za kirafiki amecheza takriban mechi 5. Mechi 3 kule Afrika Kusini, lakini mechi 2 katika michuano hii ya Ngao ya Jamii. Alicheza dhidi ya Augsburg ya Ujerumani na akafungwa 2-1, lakini akaja kushinda goli 1-0 dhidi ya TX Galaxy katika Mpumalanga Cup na akaenda kuchukua taji mbele ya Kaizer Chiefs katika mchezo wa finali katika michuano ya Toyota Cup, akishinda magoli 4-0. Baadaye akaenda katika Ngao ya Jamii, kwa bahati kwamba alishinda mechi zote mbili, alimfunga mtani wake Simba goli 1-0 na akashinda magoli 4-1 dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo ule mtiririko ukiangalia ni mechi moja tu ndo ambayo amepoteza dhidi ya Augsburg ya Ujerumani, lakini mechi ambazo zimesalia zote amepata ushindi na magoli ni mengi. Ndio 1-0 kashinda TX Galaxy, kashinda 4 dhidi ya Kaizer, kaja kashinda 1-0, kaja kashinda magoli 4 finali. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo kila idara imekuwa na ubora. Idara ya ushambuliaji, Dube amekuwa anafunga sana katika mechi za kirafiki mpaka michuano hii ya Ngao ya Jamii. Kumbuka mechi ya finali ndo amefunga goli la kwanza la kusawazisha kwa upande wa Yanga na amekuwa anatoa pasi za mwisho. Ina maana Dube katika Ngao ya Jamii amechangia magoli mawili kwa upande wa Yanga. Ametoa pasi ya goli katika mechi ya Simba na amefunga goli katika mechi ya finali. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye ni mpya, ameenda kuongeza kitu katika idara ya ushambuliaji, idara ambayo kwa Yanga kwa msimu uliopita ni kama ilikuwa na kidogo haijajipata vizuri. Msimu uliopita ulikuwa na kina Joseph Gede, Clement Mzize, Kennedy Musonda, lakini kama unaweza kuona katika idara yote ile ilikuwa kidogo kama mwalimu hapati kitu ambacho anakihitaji. Gede alimaliza na magoli 6 katika ligi, Musonda magoli 6, na ukija kwa upande wa Musonda magoli 5 na Mzize magoli 6. Kwa hiyo ukaona ni kama hata msimu uliopita top scorer alikuwa Aziz Ki. Safari hii tunaweza kuona ameboresha eneo la juu pale. Ameingia Baleke, ameingia Dube na Gede ameachwa. Kwa hiyo kwangu mimi ninavyoona kwa huu msimu mpya wa mashindano, unaona Yanga ameenda kufanya kitu kikubwa sana. Kwanza ameenda kuboresha maeneo ambayo yamekuwa na uhitaji, eneo la washambuliaji. Lakini vile vile ameenda kuboresha eneo la pale katikati, ameingia Duke Abuya kama kiungo wa pembeni na kiungo wa kati. Lakini vile vile upande wa beki napo ameimarisha, ndo ameingia Shadrack Boka. Kwa hiyo ameingiza kiungo, ameingia beki na ameingia mshambuliaji. Maeneo ambayo kwa Yanga ni kama alikuwa kidogo alikuwa anahitaji kuboresha zaidi. Kwa hiyo Yanga hajafanya usajili wa kutisha sana, lakini amefanya usajili kwa ajili ya kuboresha maeneo ambayo yamekuwa na uhitaji. Ndio maana safari Yanga amefanya usajili wa wachezaji 7 tu, wawili wazawa na watano wa kigeni. Na katika hao ukiangalia walioingia kikosi cha kwanza hawazidi watatu au wanne. Boka ameingia kikosi cha kwanza moja kwa moja, beki wa kushoto, lakini ukija kwa upande wa Dube ameingia moja kwa moja kikosi cha kwanza, au wawili wa uhakika. Duke Abuya amekuwa anaingia na kutoka, lakini hao wawili wamepata nafasi. Maana ni eneo ambalo kwa Yanga kikosi cha msimu uliopita na msimu huu ni kile kile, sema kimeboreshwa. Ndio maana Yanga sasa hivi unaona imekuwa ni ya moto, na mimi na hakika katika hii michuano ya ligi mabingwa dhidi ya Vitalo ya Burundi naiona inakwenda kufanya vizuri.
Sawa, kwenye mechi za msimu uliopita ama klabu bingwa msimu jana, Yanga ilikuwa kwenye mechi za mwanzoni hizi, hata za robo finali unakumbuka mtu alikula 4 hapa chuma 4. Lakini pia hata kwenye hizi mechi za hatua ya awali Yanga walikuwa wanashinda magoli mengi sana, licha ya kuwa na safu ya ushambuliaji ambayo siwezi kusema haikuwa bora, lakini haikuwa inafanya kama ambavyo ilikuwa inatarajiwa. Pengine tunaweza tukaendelea kuona hali ikiendelea kuwa kama vile ilivyokuwa, ama kuna namna sasa ambavyo majukumu ya baadhi ya viungo ambao walikuwa wanatumika kama wafungaji yatapungua na kuwaachia hiyo kazi washambuliaji.
Nafikiri mwalimu Gamondi alichofanya ni kwamba ameenda kuboresha baadhi ya maeneo. Kwa mfano wakati anachukua timu Gamondi kutoka kwa Nabi, Nabi alikuwa na mfungaji mmoja top score ambaye alikuwa ni Fiston Mayele, na magoli mengi yalitokea upande wa kwake yeye kama Fiston Mayele, na mechi nyingi aliamua yeye, na mpaka akawa mfungaji bora katika ligi ya Tanzania na kombe la shirikisho. Kumbuka Yanga alifika finali msimu ule na mfungaji bora alikuwa ni Fiston Mayele, akimshinda Ranga Chivaviro wa Marumo kipindi hicho. Alivyochukua timu Gamondi aligundua udhaifu katika eneo la ushambuliaji. Alikuwa na kina Hafiz Konkoni ambaye hakuwa na ubora ule. Mzize alikuwa anapambana, amekuwa bora katika eneo la kutengeneza, ndio maana kuna muda mwalimu anampeleka kama pembeni hivi. Akawa na Joseph Gede alikuwa hajajipata vizuri, alikuja kuchanganya baadaye. Kennedy Musonda amekuwa na ile katikati, manake amekuwa average. Sasa alichofanya kwamba ili timu ifanye vizuri, akaona magoli yatokee maeneo yote. Ni magoli yazalishwe maeneo yote. Na ndio maana ilimsaidia. Top scorer alikuwa Aziz Ki, magoli 21, pasi 8 za magoli. Unaweza kuona amechangia magoli 29. Ukija kwa upande wa kina Mudathiri haya, Maxi Mpia Nzengeli magoli 11. Kwa hiyo magoli yamekuwa yametokea sehemu mbalimbali. Kina Pacome, kina kwa mfano mtu kama Clement Mzize alifunga magoli 6, ametoa pasi za magoli 7. Kwa ile mchango wake magoli mangapi hayo? Huyo ni mtu mmoja. Kwa hiyo alifanya hivyo kwamba magoli yatokee maeneo mbalimbali na ilimsaidia. Ndio maana ukiangalia performance, I mean, katika eneo la kufunga kwa Nabi na Gamondi katika msimu mzima, Gamondi alifunga magoli mengi kushinda Nabi ya msimu ule. Magoli ya kufunga tu, maana yake amefanya kwamba magoli yatokee maeneo mbalimbali. Sasa msimu huu ameenda kuboresha zaidi, ameenda kuongeza mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kufunga na kutengeneza ambaye ni Prince Dube. Na Dube hata katika hii michuano hii, I mean, hii michezo ya pre-season, yeye ndo kachangia magoli mengi kushinda mchezaji yote wa Yanga. Alifunga magoli, amechangia magoli karibia 4, ametoa pasi 2 za magoli, amefunga magoli 2. Kwa hiyo ni mtu ambaye katika pre-season tu amechangia magoli mengi na ni mshambuliaji. Kwa hiyo hii itamfanya mwalimu apate magoli mengi katika maeneo yote sasa kwa usahihi. Eneo la mawinga, eneo la ushambuliaji na maeneo yote. Ndio maana safari katika michuano ya Ngao ya Jamii tu Yanga imefunga magoli 5. Yaani katika mechi 2 tu Yanga imefunga magoli 5.
UBA TV, excellence is our signature.